Ishu ya challenge za wasanii kumiliki Range Rover imekuwa inaendelea kushika headlines kwenye muziki wa Bongo Flava. Nay wa Mitego aliwahi kusema kuwa anashangaa kwa nini wasanii wa hip hop hawaingii kwenye hiyo challenge, wamepiga kimya. Ni kwamba muziki wa hip hop hauwalipi au inakuwaje? Alijiuliza, lakini sasa hivi amekuwa mfano, amevuta Range Rover Sports mpya kabisa. Mzee wangu, hii challenge ulikuwa unajua kabisa kwamba unakuja kununua Range mpya au imekaaje bro?
Kwanza kabisa, yani ukiachana na hiyo challenge, mimi Range ndio gari ambayo ninaipenda na naweza kusema ni dream car yangu. Kuna Range ya bei rahisi, watu wanajua hivyo. Range haijawahi kushuka thamani, iko hivyo. So hata ukimwona mtu anasema ana Range, basi ni gari nzuri ambayo haijawahi kushuka thamani. Ni kama ambavyo unaona jeans haijawahi kushuka thamani, inabadilika tu style za jeans zenyewe zilivyo. So mi Range ni gari ambayo naipenda na nilivyoanza kupata pata vijisenti nisema one day nitakuja kumiliki Range, kwa sababu Range inahitaji unapoimiliki huo unajiweza, tofauti kidogo na hizi gari zingine. So nadhani pia ulikuwa ni muda mwafaka kwa mimi kununua Range. Nilivyoona hiyo challenge, watu wananunua ma Range, wanaonyesha ni kiasi gani muziki unawalipa na wako vizuri. Na mimi nikasema maybe ni muda mzuri wa mimi pia kuimiliki hii gari, kwa sababu ni gari ambayo naipenda. So vitu vya hivi ambavyo vinaonyesha maendeleo, vinaonyesha thamani ya kazi yetu pia ni vizuri. Na mi nimependa na ndio maana nimeinunua. Sijui mifuko yao, sijui mifuko ya wasanii wengine, lakini tukiona wengine wananunua, wanamiliki, inakuwa ni vizuri zaidi, inaonyesha ni kiasi gani mziki wetu una hela, mziki gani, inaonyesha ni kiasi gani mziki unatusaidia, maisha yanaenda. Kwa sababu unajua Range sio Crown. Crown ni milioni 14, 15, 16 unapata. Lakini nadhani hakuna Range ya milioni 15, 16. So tukiona mwana hip hop mwingine ame drop Range, inakuwa tunaonyesha na sisi kwamba tu sio kwamba labda sometimes hatupendi tu hizi show off, lakini kama tunaonyesha kwa inspire wenzetu kwamba bwana, huu mziki unalipa na lolote linawezekana. Kwenye ndoto yako unayoipambania one day chochote kinaweza kikatokea.
Oh yeah, kwa hiyo hautakuwa peke yako. Seneda naye Madii zee fulani hivi janja janja limevuta mkoko na lenyewe Range pia na yenyewe Sports mule mule. Na unadhani ikija challenge fulani ya mijengo utakuwa kwenye nafasi gani?
Seneda, safi sana, safi. Hiyo nzuri kabisa my brother Madi. Nimefurahi kama na yeye amenunua Range. Unajua inaonyesha ni kiasi gani sometimes unaweza usitusikie sana, lakini mitikasi inaenda. Hawa wanaofanya competition za maendeleo, that's good. Yani in short ni kwamba mimi napenda tutoke kwenye Range twende tukaonyeshe majumba yetu ambayo tunamiliki. Hii challenge ya nyumba ikianza nitafurahi zaidi. Ya tatu, kila gari sijui inawezekana, na kama ni ya tatu basi hiyo ni nzuri. Mimi mwenyewe naweza nikaandika gari zangu zote namba 1, 2, 3, watu wanajua mimi nina magari mangapi. No, hapana, siwezi kuwa wa kwanza kwa sababu kuna kaka zetu ambao nawajua, huwa tunazungumza, tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Najua wanamiliki nyumba ngapi, lakini Mungu ni mwema na mimi napenda kujenga, napenda kumiliki nyumba. Before nilikuwa napenda sana magari, watu wakajua, nikapunguza kidogo, nikawa ni mlezi wa nyumba, watu wanafahamu kabisa. Kwenye hilo nadhani hiyo challenge ikianza, napenda tuonyeshe wenzetu wanatushinda hapo tu, wanatuonyesha ni kiasi gani muziki wao unawalipa, wanamiliki vitu vya thamani. Na hata sometimes watu wanaoandaa event ukiwaonyesha kwamba mimi ni mtu wa design fulani, ukija na show yako inabidi ujipange kwa sababu mimi si wa bei rahisi, inaongeza thamani. Kwenye nyumba siwezi nikasema labda nitakuwa na nyumba nyingi kuliko wengine upande wa hip hop, hapana. Lakini challenge ikifika tutaonyesha.